Akizungumza katika ufunguzi wa mkutano mkuu wa Umoja wa Watu Wenye Ulemavu Zanzibar, Mheshimiwa Ayubu amesema watu wenye ulemavu wana mahitaji maalumu na kwamba lazima washirikishwe katika kufanikisha malengo yao.
Sisi serikali tutaendelea kutimiza jukumu letu, lakini nanyi Umoja wa Watu Wenye Ulemavu pamoja na asasi nyingine za kiraia, ni jukumu letu pamoja kuielimisha jamii itambue kwamba ulemavu sio kutokuwa na uwezo na kwamba mtu mwenye ulemavu anaweza kama walivyo wasio na ulemavu.
Mkurugenzi mtendaji wa umoja huo Bi Asia Ali Hussein amesema mbali na mafanikio waliyopata, lakini bado wanakumbana na changamoto mbalimbali ikiwemo ukosefu wa fedha kwa ajili ya kuendeleza programu zao kama utoaji wa elimu.
Changamoto hizo ni ukosefu wa fedha kwa ajili ya kuendeleza programu zetu kama utoaji wa elimu jamii ya masuala ya ulemavu, sera, sheria na mikataba haki za ulemavu, kwani bado jamii haina uelewa wa kutosha.
Katika mkutano huo, watu wenye ulemavu wamemchagua Bi Salma Haji Sadati kuwa mwenyekiti wa umoja huo na ndugu Nasoro Suleiman Nasoro kuwa katibu mkuu. Akizungumza baada ya kuchaguliwa, Bi Salma Sadati amesema atashirikiana na jumuiya zote za watu wenye ulemavu katika kuleta maendeleo yao.
Kamati za wilaya tutashirikiana nayo kwa dhati, kwa sababu hapa pana mkurugenzi, pana management nafanya kazi. Sisi wapangaji tunapika chungu, lakini management kazi yao kutekeleza.
Kaimu wa bodi ya wadhamini ya umoja huo ambaye alisimamia uchaguzi huo, Bwana Hamza Zuberi Rijal, amesema uchaguzi umeenda vizuri.
Amechaguliwa mwanamke kwa kupiga kura wanaume na wanawake. Kwa hivyo wanaonyesha watu wenye ulemavu Zanzibar wana mwamko mkubwa sana na wanajua nini wanachokitaka.
Nikiripoti ni Beatrice George wa ZBC.